Kidawa, unafanya nini sasa mwanangu namna? Mbona nitia aibu? Huyo kijana umempatia wapi?
Mwanamke kivipi? Sijaelewa elewa hapo vizuri.
Iko hivi. Chimbuko letu sisi ni watu ambao tumetokea kwenye historia ya mizimu, si unanielewa? Kwa hiyo hichi kinachotokea kwako hata kwangu mimi ndio kiko hivyo.
Nimechaguliwa mwanamke na mizimu
Ya, umechaguliwa mwanamke na mizimu, kwanza usichokijua ni kipi?
kivipi sasa hapo?
Edi, ujue nikwambie jambo. Hivi unavyoniona mimi naishi na mke wangu hapa. Pia nami nilichaguliwa mwanamke na mizimu, japokuwa nilikabidhishwa mwanamke na wazazi wetu. Lakini kwa kuwa wao wametangulia mbele za haki, mimi ndo na mamlaka ya kukusimamia wewe kwa kila jambo. Si unanielewa?
Nisikilize kaka, mwanamke wa kuchaguliwa na mizimu ndo nimuoe mimi?
Edi, usichokielewa hapo ni kipi?
Nisikize kaka, mimi siko tayari. Kama ndo hivyo, mwanamke wa kuchaguliwa na mizimu siko tayari, na sitaki kuelewa chochote kuhusu mwanamke.
Edi, yaani mimi nazungumza na wewe, unanyanyuka kwenye kiti, unasimama unazungumza na mimi.
Na hayo ndo maamuzi yangu kaka.
Edi. Edi. Edi, mimi sinaongea na wewe. Hili toto limekuwaje hili? Wa Edi. Edi.
Mjomba naye unakasika vitu vidogo mjomba.
Bwana wewe, vitu vingine unaacha.
Edi. Edi. Oa.
Mwambie ndugu yangu.
Vipi? Mbona hapa saizi?
Siko sawa kaka.
Hauko sawa vipi? Shemeji ashazingua.
Shemeji yako hajazingua wala nini.
Ila
Kuachwa ila tatizo ndo kaka yani.
nini tena?
Yaani nilikuwa na brother na fulani tukaenda makaburini kule. Nikatengeneza mazingira yote tukamaliza. Tukaachana naye mimi nikapita sehemu. Sasa tunarudi nikamkuta brother. Oh, analetea habari zake. Oh, bwana sisi tuna mke tumemchagulia mizimu imechagulia. Wewe acha, sielewi.
Sasa Edi, kwa hiyo umechukua hatua gani sasa ulivyoambiwa hivyo? Au unawaza nini?
Mimi hapa sielewi. Sawa. Na yule mwanamke mimi siko tayari kumuoa.
Mama.
Karibu.
Naona uko kwenye usafi.
Eh, mwanangu.
Shikamoo.
Maana salama tu za nyumbani.
Habari za hapa? Sisi kwa wazima.
Karibu sana.
Asante sana.
Ngoja nikuletee viti.
Ah, sawa.
Mimi na pisi yangu. Na mpenzi wangu ambaye nampenda. Sawa. Unaelewa? Iweje tena nichagulie mwanamke afu mwanamke mwenyewe ananichagulia na mizimu babu?
Edi, mimi kila siku nakuelekezaga ndugu yangu. Pale kwa blaza yako sio mahali pa kukaa, wewe ushakuwa.
Naona fajia bana, mlinzi uko pembeni. Anakutazama.
Tunafanya usafi.
Sawa sawa mama.
Karibu.
Asante mama. Mama, mimi nimekuja na shida kidogo.
Mazingira mwambie tu
Kwa sababu mdogo wangu ule nilimfikishia ujumbe kama vile tulivyokuwa tumezungumza.
Ndio.
Lakini matokeo yake, yani upokeaji wake yeye umekuwa tofauti. Kapinga kabisa kuhusu hili swala la yeye kwamba amechaguliwa mwanamke na mizimu.
Anapata wapi ujasiri wa kukataa kukatalia mizimu?
Yaani hapo mama ndo nimechanganyikiwa, ndio maana unakuta nimekuja huku kwako mamangu ili unipe mawazo.
Hata nisikilize mimi. Hapo mwanangu, cha kufanya sasa inabidi upange chumba chako mwenyewe. Uwe unakaa geto kama mimi mwenzio. Mimi sipangiwi na mtu. Eh? Sasa sikia Edi, mimi nakushauri shauri huo mmoja. Cha kufanya hapa ni kumuoa huyo mke wako, lakini inabidi uhame pale ukapange chumba.
Nije kwa mama, labda utanipa mawili matatu ambayo yatanifanya na mimi nitulie.
Sasa tutafanya mbinu ili atakapomuona aweze kukubali.
Mimi nafikiri kweli mama tufanye hivyo.
Hawezi kutushinda sisi.
Tufanye hivyo. Basi sawa mama. Mimi ngoja nikuache. Haya, utamsalimia na huyu mke wangu.
Sawa.
Maana simuoni siku kaenda wapi.
Ametoka ameelekea bustanini.
Ah, basi sawa utamsalimia mama.
Haya.
Haya.
Kijana alifanya jasiri sana. Anapata wapi ujasiri wa kukatalia mizimu?
Kwa hili, sawa. Blaza mimi namheshimu, sawa? Na akanilea safi, tumekuwa naye safi kama mdogo wake. Lakini kwenye hili babu, mimi niko tayari kusaliti kambi. Bwana nisaliti kambi kwa sababu haiwezekani mwanangu. Mimi niko tayari yani kiyote vile.
Usikia, hii saizi ni digitali sio analogi.
Umeona? Mwanamke, afu mwanamke mwenyewe afu. Oh, mwanamke mwenyewe hapo amechagua na mizimu. Mizimu mwanangu, mizimu kweli, yani mwanamke achagua na mizimu afu nimuoe mimi mwanangu, inawezekanaje?
Ah, usiku unanyonywa damu.
Hapo dada.
Sasa mimi naenda zangu. Sasa
basi poa poa poa, wewe tutawasiliana.
Haina shida mwanangu, fanya kama nilivyokuambia leo mimi nakutafutia na chumba kabisa.
Wewe.
Shikamoo.
Mahaba. Haya, kwa nini unanikimbia?
Nimesahau simu nyumbani.
Umesahau simu na nyumbani kwangu hujafuata nini?
Daftari nijisomee.
Kwa hiyo nyumbani kwako kule ufuata daftari. Leo umesahau simu. Haya, kukimbia kunaingilianaje? Wewe mtoto, unachokitafuta kwangu utakipata. Hebu nipishe huko.
Mimi nataka matatizo, yananisumbua sana, yananiumiza sana kichwani sasa.
Pia.
Sawa. Blaza kama niambia kuna mwanamke amemchagua. Mwanamke huyo amemchagua kutoka kwenye mizimu ndio nimuoe mimi.
Yaani wewe umekaa huko na kakako mkaona yani muongee mada kwamba kuchagulia mwanamke ndo umoe. Yaani kwanza mimi siwezi kukuolewa kwa chochote. Nyinyi mmekaa mmeyapanga na wewe umeshalizia unakuja kuniletea mimi bla bla.
Baby, lakini mbona hivyo? Hapana bwana, useme hivyo. Unanikosea kusema hivyo. Tambua. Hivi mapenzi mangapi mimi nakuonyesha? Unataka nifanye nini ndio uamini kama nakupenda? Unataka nifanyeje uelewe kama mimi nakupenda? Nisikilize kwa makini. Yule mwanamke mimi siko tayari. Na wala kwanza simfahamu na sihitaji kusikia kitu kama hicho. Tambua wewe ndo mpenzi pekee ninayekupenda na wewe ndo chaguo la moyo wangu.
Usiniambie, yani usiniambie eti unanipenda.